Dunia ni halali yake kukuacha njia panda bila majibu, lakini sio Yesu, sio Yesu. Alipoenda Yesu akasema, leo tunaongozana mpaka nyumbani kwako. Alipofika yule mtoto akainuka, na leo Yesu amefika hapa kwako. Lolote ambalo liko ndani yako sasa hivi ninavyoongea, unahama kwenye ulimwengu, unaingia kwenye ulimwengu wa majibu. Kwa hiyo usiangalie hilo, angalia matendo makuu ya Mungu. Usiangalie mtoto aliyelegea, angalia matendo makuu ya Mungu. Usimwangalie aliyekuacha kwenye ndoa, angalia matendo makuu ya Mungu. Usiangalie tumbo ambalo linaonekana limefungwa kutozaa, wewe angalia sasa matendo makuu ya Mungu. Mungu ameinua tumbo lako kama vikapu vya samaki, na sasa hivi hicho kikapu kinashuka kikiwa kimejaa samaki, kikiwa kimejaa watoto. Tumbo lisilozaa sasa linainuliwa juu, lilete watoto. Ulimwengu wa roho umebeba watoto wote, wa kike kwa kiume. Sasa wanashuka, sasa wanashuka, sasa wanashuka, sasa wanashuka, sasa wanashuka. Hawa watoto wanakuja kama wahana, wanakuja wa kike kwa kiume, wanakuja sasa. Dunia haina watoto, mbingu ina watoto. Wewe na hazina kubwa. Wanashuka, wanakuja, wanakuja, wanashuka. Tumbo limeinuliwa juu kama vikapu vimeinuliwa. Tumbo lako limeinuliwa, tumbo lako limeinuliwa juu, tumbo limeinuliwa juu. Halishuki hivi hivi, linashuka na mikate, linashuka na watoto, linashuka na uzao. Wewe umeshahama, upo hapa, haupo hapa, uko njia panda, unawaza itakuwaje, unawaza itakuwaje? Duka lako linaisha, yamebaki mashelfu. Leo nainua duka lako kwa Bwana, linarudi na bidhaa. Tunaingia kwenye ulimwengu wa majibu, ulimwengu wa maombi. Inua mikono juu. Kila kona ulikosimama unaachia kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Waachie kuanzia sasa, waachie kuanzia sasa. Huo mguu wake uwe salama, hamwezi kujificha hapo. Kwa jina la Yesu, nyanyuka, nyanyuka mwenyewe, fanya hivyo mguu wako wa kulia kwa nguvu kabisa. Unauonaje? Umekaa vizuri, unaweza ukalukaluka. Lukaluka kabisa. Bwana amefanya, piga makofi mazuri kwa Yesu. Kifua leo naachilia damu ya Yesu. Uliyekuwa umebana unaachia pepo, pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, toka, achia. Huyu kuna vitu vinatoka kwenye kifua. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwenye kifua. Simamia huko kamera. Ondoka. Baba, asante kwa uponyaji huu uko ndani yake sasa, kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inatiririka na kusafisha kila mabaya yaliyo kwenye kifua hiki katika jina la Yesu. Uwe mzima. Hebu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, ukifungua moyo kweli Yesu atenda miujiza.
Wewe simamia huko sehemu. Kama naenda nje sana.
Kifua kilikuwa kinabana, hata nilipotoka nyumbani nikajua kwanza leo sitoimba. Ila nimefika kanisani baada ya kuimba sifa kikaachia kidogo. Ila pale nilipomaliza kuimba tena kikabana. Ila saizi hapa niko huru kabisa, nimeachiwa.
Amen. Tupige makofi mazuri kwa Yesu. Na hawatarudi tena kwako kwa damu ya Yesu. Wale waliokuchezea kwa jina la Yesu, natamka kwa mamlaka, natamka kwa mamlaka. Kuna watu ambao walisalimiana nao katika ulimwengu wa roho, wakaweka madawa yao. Leo ninawaamuru kule waliko, hii mikono bandia inarudia wenyewe, alafu mikono yako inarudi hapa. Walibadilisha yule mtoto aliyekufa aliye hai wakamchukua wao, lakini Suleiman akasema hiyo haiwezekani. Rejesha mtoto aliye hai, rejesha mikono yake leo, Kwa jina la Yesu, rudi hapa hivi ninavyoongea, rejesha hapa uponyaji uingie kwenye vidole hivi kwa damu ya Yesu. Haya maumivu yanaondoka, mishipa inakombolewa, misuli inakombolewa kwa jina la Yesu. Anafunguliwa kuanzia sasa, anawekwa huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea uzima
kwa jina la Yesu. Ongea vile unavyojisikia. Maumivu yamepoa. Pige makofi mazuri kwa Yesu. Elia akasema hata kama unaona kiganja cha wingu hicho tayari mvua inanyesha. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Naomba mnisaidie kumshangilia Yesu. Hapa naomba utukufu Bwana, sio mchungaji.
Baba, baba, leo unabebwa na Yesu, unahamishwa kwenye ulimwengu wa magonjwa, unapelekwa kwenye ulimwengu wa majibu yako, ulimwengu wa majibu yako. Hivi ninavyoongea, Yesu anakushika, Yesu anakushika, Yesu anakushika. Chochote kilicho ndani, toka uachie, toka uachie, toka uachie, toka uachie. Kwanza sasa najiongea, kwanza sasa najiongea, toka wa ugonjwa, toka wa ugonjwa, toka wa ugonjwa. Achia mwili huu, achia kichwa, achia kichwa, achia tumbo, achia, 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 achia. Kwanza sasa unapokea uzima, unapokea uzima, unapokea uzima, unapokea uzima, unapokea uzima, unapokea uzima, unapokea uzima. Mwili wako unauishwa, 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 unauishwa sasa, unauishwa sasa, unauishwa sasa, unauishwa sasa, unauishwa, unauishwa, unauishwa. Chochote kilichokushika, chochote kilichokushika kwa jina la Yesu kinakuachia, kinakuachia, kinakuachia. Pokea afya.
Kilichokushika kinakuachia. Wacha, wacha. Nataka waseme wenyewe. Na usiongee uongo hapo. Hujapona sema sijapona. Sogea ambao sijagusa mikono.
Pokea uzima. Chochote kilichokuwa ndani ya tumbo lako, toka kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Toka kuanzia sasa kwa damu ya Yesu.
Sogeza huyu amevamiwa.
Toka wewe roho uliyeshikilia mwili, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, toka magonjwa kwenye mwili huu. Hivi ninavyoongea, Yesu alishika ile mikate. Natamka kwa mamlaka kama Elisha alivyoshika ile mtoto na akapona saa hiyo hiyo. Kuanzia sasa hivi kila ugonjwa toka, uachie. Kamata kiuno, uko kwenye kiuno, tunakukamata, limehama tumboni, linakimbia kwenye kiuno. Leo nakukamata kukutika kwenye mwili usionekane, iwe ni kwenye vidole, iwe ni kwenye miguu. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka kwenye mgongo, achia, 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 achia. Wewe seka, ondoka, funguka, uwe huru, pokea uponyaji. Pepo ambao limekaa kwenye uvimbe, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu naliamuru, naliapisha, kuanzia sasa, wewe pepo, wewe chini, acha tumbo hilo, acha uvimbe huo, ondoka haraka, ondoka na uvimbe wako leo, namwachia.
Amen. Tupige makofi mazuri kwa mara kwa mara. Pande gani wa jino? Upande wa kulia. Sawa sawa. Nataka tukuombea, unataka upone. Unanyang'anya maiki hata mimi namuuliza. Weka mkono wako hapo kwenye jino. Kwa damu ya Yesu. Hicho kilichokaa kwenye meno ili ang'olewe, tunakikataa kuanzia leo, kwa kuwa hakuna jambo gumu.
Wewe jino la mara kwa mara, leo uponyaji unaingia kwa damu ya Yesu. Uzima uingie kwenye jino katika jina la Yesu.
Amen. Tupige makofi mazuri kwa Yesu. Wewe unasema kweli. Na ukisema hivyo ukiondoka endelea kumshukuru Mungu.
Ya jana Jumamosi.
Au saa 8 unaelekea. Mimi nilikuwa ofisini kwangu, nipo kazini, Mama Furaha alikuwa nyumbani kwake. Akamtuma Furaha akamwambia akamwite mama mdogo. Na mimi sikuweza kusita, nikaondoka haraka kwa sababu hali yake naijua. Nilipomkuta hali yake aliyokuwa nayo, kwa mimi kwa akili zangu nilikuwa sitarajii kama atakuwa sawa mpaka leo au kufika kanisani. Yaani kiasi kwamba anakwambia hana nguvu. Nimemkuta ametoka kula lakini anakwambia nasikia njaa. Mwili wote anatetemeka, yaani hata kutembea hawezi. Namshukuru Mungu, nilimpigia mchungaji, akaja mpaka nyumbani, akafanyiwa maombi. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na toka jana amelala vizuri na nashukuru Mungu.
Amen. Piga makofi mazuri.
Siwezi kabisa hata kutembea, miguu ilikuwa mizito. Hata kutembea kunyanyua hivi nikitembea nashindwa, hivi misuli imekamata. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi ya jana mpaka nimeweza kutembea na kuja kanisani. Kwa kweli mapigo ya moyo yalikuwa hata kuhema nilikuwa siwezi kabisa. Mchungaji anaongea lakini siwezi. Lakini namshukuru Mungu alipofanyika maombi mpaka saa hizi nahema vizuri na kupumua vizuri.
Amen. Tupige makofi. Amen. Sogeza maiki mdomoni.
Kwa majina naitwa Winifrida.
Ndio.
Wiki iliyoisha nilikuwa nasumbuliwa na kifua, nilikuwa na matatizo ya kubana na kifua. Nilikuwa nakohoa,
Una matatizo ya kubanwa na kifua mara kwa mara. Sasa yameisha.
nilikuwa nakohoa hadi natema damu.
Ulikuwa unatema damu?
Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, baada ya maombi kifua kimeachia.
Amen. Na hakuna kutema damu tena. Tupige makofi mazuri. Na uleta mgongo kwako sasa na uinua. Yesu, ukaachilie nguvu zako pale msalabani. Wote waliisha. Shetani aliyeleta magonjwa tunamrudishia mwenyewe. Kuanzia sasa, wewe pepo umekaa kwenye mgongo na kuapisha kuanzia sasa, kaka, uachie kwenye mgongo, kwenye tumbo, kwenye kiuno, kila mahali ambako nakusikia. Hivi ninavyoongea unaachia, hivi ninavyoongea unaachia, hivi ninavyoongea unaachia. Achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Toka, toka! Ile jiwe walioweka kwenye mgongo leo naliondoa ile jiwe. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Sio kaendelea kupiga mazoezi. Kuanzia sasa, huu mwili sio mali yako, ni mali ya Yesu. Unachomolewa chembe ya kipepo, chembe za kiganga hizo nazichoma kuanzia sasa. Hicho kifua kiachie, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Sasa wanaondoka, sasa wanaondoka, sasa wanaondoka, sasa wanaondoka, sasa wanaondoka. Wamwachie msalaba wako Yesu. Yes. Msalaba